Jamani, kuna mwanadada akaniletea tatizo lake, akanieleza ya kwamba yeye yuko katika ndoa lakini anapitia magumu sana. Yaani ameolewa na kijana lakini ni kana kwamba alomuoa ni mama wa kijana. Anasema huyo mwenzangu wa miraa, sigara, Big G, yani kuchonga ndo kazi yake. Yaani ni barobaro tu ambaye yupo yupo tu, lakini kila kitu isipokuwa tendo la ndoa ndo analitimiza. Mama amtimizia kila kitu. Yaani yuko tu, utafikiri mwana mchanga bado yuko kwao, afanyiwa kila kitu isipokuwa tu hilo moja nilolisema. Sasa basi, binti amevumilia miaka 5 sasa. Amesema mwenzenu, mimi naona siwezi. Ila nikiwaambia nataka kwenda hawataki. Nikiwaambia nataka kwenda kwetu hawataki. Nikiwaambia mimi hii ndoa mimi imenishinda, manake mwenzangu niende nje akavute miraa, chonge nini, afanye nini, akirudi mangumi na mateke. Sina raha, sina amani, mpaka majirani washuhudia vile ninavyopitia. Nikiwaambia nataka kuondoka hawataki. Nikiwaeleza wazazi wangu pia nao wazazi wanasema kaa, vumilia. Utavumilia mpaka lini? Sasa basi nazungumza na hawa mabarobaro wanaooa, alafu mjina tu yeye ameoa, lakini mambo yote mzazi ndio yomfanyia, haswa mama. Kama hauko tayari kuoa, mbona uoe jamani? Ukioa inamaanisha kwamba umejitoa kwa wazazi. Wewe sasa ni mtu na akili zako, unataka kuanza familia yako, inamaanisha kwamba uko tayari kwa lolote. Huyu binti ataka kulishwa, kuvishwa na mengine mengi ambayo unafaa kuyatekeleza wewe kama mume wa ile nyumba. Wazazi nao, kina mama, sawa, utamtekelezea huyu binti kuoga, kujisabuni, kufua sabuni utampa, kuoga, chakula, pakulala, labda pia nyumba si ni ile ile yako, manake yuko kwa mavyaa huyu mwanamkaza mwana. Lakini sasa jua kwamba yote utamfanyia, lakini kuna hili haki yake ya ndoa huwezi kumpa. Na kama huyu mwanao yeye hayumo, alioa tu, lakini yeye hayumo, sasa huyu mtoto wa wenyewe atavumilia mpaka lini? Na lao ingekuwa ni mwanao wewe, ungemuadvise vipi? Ungemshauri vipi? Yani ungemwambia endelee kuvumilia kwa yale anayopitia kwako wewe kama mama mkwe? Jamani, tusifanye hivyo. Kile ambacho wajua wazi kwamba mimi sitaki kufanyiwa, basi usifanyie mwenzio. Manake kama wewe pia uko na binti, kaa ukijua malipo ni hapa hapa duniani, yatamfika. Je, yakimfika wewe utahisi vipi? Utafurahi? Si uko radhi pia ukawatafute wazazi wake muongee, mbona mwanao mwenzio mfanye hivyo? Si vizuri na haipendezi.